Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa imamina wa uswatina wa muallimina wa qaidi darbina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واهتدى بسنته إلى يوم الدين. يتساءلون وأنت أطهر هيكل بالروح أم بالهيكل الإسراء بهما سموت مطهرين كلاهما روح وريحانية وبهاء. فإذا خطبت فللمنابر هزة تعر النبي والقلوب بكاء. Wazee wangu watukufu, mashehe zetu wakiongozwa na mzee wetu na shekhe wetu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali ibn Sheikh Muhyiddin hafidhahullah, shekhe wa wilaya yetu ya Kisarawe ambaye muda si mrefu ametoka kutueleza na kutukaribisha, lakini na kutukumbusha jambo muhimu ambalo Waislamu tumelisahau, jambo la kumiliki ardhi. Tukisoma katika Qur'ani aya kadhaa zinazungumzia umuhimu wa ardhi. Kule katika suratu Al-Mulk Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ukisoma aya nyingine Allah anasema wal arda wada'aha lil anam. Ukisoma aya nyingine minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aya zote hizi zinaonesha umuhimu wa ardhi. Kwa hiyo shekhe wetu wa wilaya ambaye ndio mara yake ya kwanza kufika katika hadhara hii, lakini aliyoyasema yatosha kabisa, ikawa ndiyo ujumbe wa kuondoka nao katika hadhara yetu. Amelikumbusha jambo kubwa, jambo ambalo limesahaulika kwa sisi Waislamu tulio wengi. Jambo la pili, hadhara hii ya leo imekusanya wasemaji wengi. Alhamdulillah, namuona kule pembeni kuna Sheikh Rajab. Yule bwana Mwenyezi Mungu kampa neema ya kumuondoa macho, lakini kama atasimama na akasema hapa, mnaweza mkasema kwamba anaona, anafanana na Sheikh Ibn Baz. Ni mwanachuoni mkubwa, lakini alikuwa haoni. Ulama tarikhi wanasema alihifadhi Qur'ani akiwa na kabla ya hajabaligh Ibn Baz. Kwa hiyo mimi ninatabaruku tu, na kutabaruku kwangu nitaelezea sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imeeleza sifa nyingi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim fabima rahmatin min Allahi linta lahum ma zagha al-basar wa ma tagha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a wa ma yantiqu 'anil hawa. Hizi zote zinakusanya sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake Shamailu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anatueleza maelezo aliyoyasema Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu.
Ulimwengu wa leo kuna watu wanatuambia tusimsifu mtume kwa sababu hakuletwa ili asifiwe, ameletwa ili afatwe. Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma raaitu ahsana min wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kaanna ash-shamsa yajri fi wajhihi. Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ndiyo sahaba namba moja aliyepokea hadithi nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ma raaitu ahsana min wajhi au min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikupatapo kumuona mtu aliye mzuri mno kuliko bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaanna shamsa tajri fi wajhihi, namna ya uzuri wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kana kwamba jua lakimbia na kutembea katika uso wake. Hizi ni sifa ambazo sahaba huyu wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anamsifia na kumuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini shairul Islam, shairur Rasul Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, yeye alimueleza mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa mbalimbali, mpaka akafika pahala akasema, alam tara anna Allaha arsala abdahu biburhanihi wallahu a'la wa amjad wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatra min ad-din wal awthan fil ardi tu'bad. Hizi zote ni sifa za masahaba, na hawa ndio wanaoitwa salafu salih, wema waliopita ambao waliweza kumueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika ulimwengu wa watu wanaopinga kila jambo. Nilisoma kitabu kimoja kinachozungumzia tarajum za hawa wanachuoni. Nikasoma historia ya al-Imamu Ibn al-Jauzi. Al-Imamu Ibn al-Jauzi yeye kabla hajakufa alihusia akifa azikwe karibu na kabri ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini alikufa katika mwezi wa Ramadhani, zikawa zinasomwa khitma za Qur'ani kabrini kwake ndani ya nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kuonesha kwamba si kila jambo linalopingwa lina ukweli. Maimamu kadhaa, ukimwangalia Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, yeye alihusia akifa azikwe karibu na Imamu Dailami. Al-Imamu al-Baghawi alihusia akifa azikwe karibu ya mwalimu wake Al-Qadhi Husayn. Hii ni kuonesha kwamba kumbe kuna mambo watu wanayaficha na hawataki kuueleza Uislamu ulivyo. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuna kila sababu ya kumuelezea, tuna kila sababu ya kumsifia na tuna kila sababu ya kuieleza sira yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema, na aliyekuwa na sifa kama hii anatakiwa sifa zake zielezwe. Mashehe wapo wengi, yatoshe haya kama ufunguzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.